Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina tulilokirimiwa na Mungu ili tuweze kuokolewa kwalo pale tunapoamini katika jina la Yesu. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya, ni mzima kiimani. Kuna nguvu ya Mungu inakuelekeza, inakufundisha, inakutiisha, inakunidhamisha katika mambo mengi sana yaihusuyo imani. Lakini Mungu leo ametupa kitu kidogo sana ambacho anapenda kwa pamoja tuweze kukitafakari, na baada ya hapo kitatusaidia kupiga hatua moja, mbili, tatu kwenye mambo mengine ya kimsingi na mambo mengine zaidi ya kiimani. Nipende kusema jambo hili ambalo limekuwa ni changamoto, limekuwa ni matatizo. Kuna watu hawawezi kuhoji, kuna watu hawawezi kupambanua, kuna watu hawawezi kutokubaliana na jambo fulani tu ni kwa sababu watu wengi wameonekana wakilifanya. Kwa mfano, unapotaka kumwabudu Mungu, usiabudu kwa sababu watu wengi waga wanaabudu kwa staili fulani. Unatakiwa kumwabudu Mungu katika usahihi wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kuwa nayo makini sana, kwamba kwa Mungu hatufanyi mambo kwa demokrasia, hatufanyi mambo kwa sababu wengi wanafanya, ila kwa Mungu tunafanya mambo kwa usahihi wake, ndipo yanapopata kibali kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, katika kipindi ambacho Mungu alikuja kuangamiza ulimwengu kwa gharika ya maji, watu wengi walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakiishi katika maisha ya anasa. Alafu watu wengine tu wachache ambao walikuwa ni familia ya Nuhu ndo ambao hawakuwa wakishiriki mambo hayo. Wenyewe ndio waliotunzwa katika safina, na ulimwengu mwingine, watu wa ulimwengu mwingine waliweza kuangamia kwa gharika. Hiyo inakufundisha nini? Ni kwamba Mungu anachagua kilicho sahihi, si ambacho watu wengi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kuwa nalo makini. Kuna watu wengi wanashindwa kuhoji, wanashindwa kupambanua mambo ya kimungu na mambo ya kishetani kwa sababu tu ya kuwatazama watumishi waliotangulia, kwa sababu ya kuwatazama watumishi wengi wamekubaliana na hilo jambo. Mtu mwingine ukimweleza anaanza kukuuliza, kwa hiyo wewe ndo umeisoma Biblia kiusahihi kuliko watu wengine? Hiyo sio hoja inayoweza kukupa kigezo cha kukubaliana na jambo, kwa sababu wewe hautaki kuonekana wa tofauti kati ya watu wengine na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima katika jambo hili tuwe makini, na lazima katika jambo hili tuwe na uzingativu wa kutosha. Mungu anapotaka kufanya jambo, analifanya jambo hata akiwa ni mtu mmoja. Yesu Kristo alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuja kupindua mifumo ya kiulimwengu. Haleluya. Makuhani jambo walilolielewa, walilolifahamu, walilolitii na walilowaelekeza watu na watu walivyokuwa wakiishi kwenye masinagogi. Yesu alipokuja, alikuja na mfumo mbadala, alikuja na mfumo mwingine ambao ilikuwa ni tafsiri ya tofauti na makuhani waliokuwa nayo katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana, kwa hiyo inawezekana, kwa hiyo inawezekana ukawa ni mmoja pekee utakayekuwa na mafunuo sahihi kuliko watu 1000 watakaokuwa na mafunuo yanayofanana yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mpaka sasa kama bado una hoja hiyo ya wengi wape, kanisa la Roman Catholic lina watu wengi sana kuliko madhehebu mengi yaliyopo yanayokwenda kwa title ya Kikristo. Lina watu wengi sana, lakini kuna watu wameondoka kwenye hilo dhehebu na wamekuwa na mafundisho ambayo yamekuwa ni kinyume au yenye kukosoa.
Hatuwezi tukawaona kama ni watu wasiokuwa na akili, hatuwezi kuwaona ni watu waliopotoka, hatuwezi kuwaona watu walioisoma Biblia vibaya. Kwa hiyo mtu ili uweze kumhoji au kumuona kuwa ameweza kufanya jambo isivyo, lazima wewe unaujua usahihi wake kiMungu, hasa kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tafsiri za kiimani sio tafsiri za kijamii, sio tafsiri za kisiasa. Haleluya. Hili ni jambo ambalo nimependa kushare pamoja na wewe siku hii ya leo, na wakati huu unaposikia sauti hii, ninaamini inaweza likasababisha matokeo chanya kwenye fikra zako, kwa sababu ninajua hii ni shida. Kuna watu wanafanya vitu hawajui kwa nini wanafanya, ila kwa sababu tu walimuona mtu fulani anafanya ambaye ni kiongozi wake, ama kwa sababu kusanyiko analokusanyika pamoja nalo wanafanya na yeye anafanya, ila hana vigezo vyovyote wala hana majibu yoyote kiimani ambayo yanaweza yakamsaidia kuwa ni hoja akikaa mbele za Mungu, kuwa ni hoja akikutana na watu wasiojua anachokifanya kina vigezo gani au kina misingi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta uhakika wa unachokifanya ili unapokifanya kiweze kuwa na uzito, kiweze kuwa na vigezo, kiweze kuwa na nafasi kwenye mioyo ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wangu mimi sifanyi vitu kwa sababu watu wengi wanafanya, alafu sina uoga kwa sababu watu wengi wataniona kama nimewakataa ama nimewahasi, ila ninafanya jambo kulingana na nilivyoelewa nilipolisoma ama nilipolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia zipo ili kutusaidia kutafuta usahihi. Roho Mtakatifu yupo ili kutusaidia kutafuta usahihi. Roho ya Yesu Kristo katika maandiko iko ili kutusaidia kupata usahihi wa mambo. Haleluya. Tafuta usahihi wa neno ndoa kibibilia. Tafuta usahihi wa neno ndoa kiimani. Tafuta usahihi wa neno ibada kiimani. Tafuta usahihi ili unapolifanya, ili unapolifanya, ili unapolifanya, ili unapolifanya ujue kwa nini unalifanya. Tafuta neno maombi kiimani, usahihi wake, usahihi wake. Tafuta neno ualimu, tafuta neno uchungaji, tafuta neno unabii, usahihi wake kiimani. Yesu anasemaje? Roho Mtakatifu anasemaje? Maandiko au sauti ya Yesu Kristo katika maandiko inasemaje? Sio unafanya kwa sababu kuna wengine umewaona wakifanya, wanaweza wakawa sahihi ndio, lakini pia huenda pengine wanaweza wasiwe sahihi, alafu wewe kwenye uchaguzi ukachagua njia iliyo ya walio sahihi ama iliyo ya wasio sahihi. Kwa hiyo inaweza ikakuangamiza ama ikakuokoa. Kwa hiyo pengine ni pakuchagua baada ya kuwa umejifunza wewe usahihi wake. Mungu akusaidie katika wakati huu na katika majira haya kujua kilicho chema. Nidhamu inahitajika sana ya kuzingatia mambo haya ili uweze kuvuka. Mungu akubariki.